Bwana asifiwe, Bwana asifiwe watu wa Mungu. Leo ni siku njema.
Hallelujah.
Mungu ametupa neema ya kukutana tena. Tunakwenda kusema maneno ya Mungu ya kukutia moyo, na leo tunakwenda kuzungumzia ndoa aliyokusudia Mungu. Hebu tuombe.
Hallelujah.
Mungu wetu mwema, uketie mahali patakatifu juu, wewe unayetupenda na kutujali, asante kwa kutupa nafasi hii nzuri.
Ndio Bwana. Hallelujah.
Asante Mungu kwa kutusaidia kukutana pamoja leo. Katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako, tunaomba Mungu wetu ukaseme na watu wako, ukawabariki watu wako.
Katika jina la Yesu.
Tunaomba hata wale ambao kwenye ndoa, Mungu wetu mwema, mafundisho haya yakawasaidie.
Katika jina la Yesu.
Wale wanaotafuta wachumba, Mungu wetu mwema, mafundisho haya yakawasaidie katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Tunakutukuza wewe Baba, utasema na watu wako, utawagusa watu wako kupitia mafundisho haya Baba, utawagusa watu wako kupitia mafundisho haya Bwana.
Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakutegemea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Tunakwenda kusema na wewe leo kuhusu ndoa aliyokusudia Mungu.
Amen.
Amen.
Ndoa aliyokusudia Mungu. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari kuanzia wa 21 kuendelea mpaka mstari wa 27 na 28. Tutasoma vizuri maneno haya tuweze kuona maneno mazuri sana yanayoshika maana ya ndoa aliyokusudia Mungu. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 21, nitakwenda kumuomba mke wangu asome, lakini kabla mke wangu hajasoma, tunapenda kuwatambulisha mgeni rasmi tuliye naye leo katika kipindi chetu cha leo. Kwa neema ya Mungu tunaye mgeni wetu mpendwa tunayempenda, na yeye ni Dada Upendo Nkone. Hebu awapungie mkono kwa kuwasalimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya. Mbarikiwe na Bwana.
Hallelujah.
Amen, amen.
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 Yupo hapa leo pamoja nasi, tutakwenda kushirikiana maneno haya kuweza kuwatia moyo watu wa Mungu kuhusu ndoa. Mke wangu atakwenda kusoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari kuanzia wa 21. Karibu.
Amen. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Amen.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii nani?
Bwana wetu.
Bwana wetu. Endelea.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Aha. Aha.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Aha. Aha. Haleluya. Mstari wa 25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Aha. Aha. Inatosha kabisa. Nitapenda kuanza na maneno haya. Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo namna ambavyo alimchukua Adam, akampatia usingizi mzito, akamtoa mke wake kutoka katika ubavu wake. Hakumtoa kichwani wala hakumtoa miguuni.
Amen.
Alimtoa katikati kwenye ubavu. Hapa ubavuni kuna mambo mengi sana. Kulikuwa na maana kubwa sana kwa nini Mungu hakumtoa mke wa ndugu yetu mzee wetu Adam, hakumtoa yule mama kutoka miguuni wala hakumtoa kichwani. Kulikuwa na maana kubwa, na maana ambayo nataka uijue leo, tunapenda uijue leo ni hii kwamba mwanamke si kwa ajili ya kuangaliwa kama kiumbe ambacho hakifai au kudharaulika. Lazima aheshimiwe. Maandiko yametuambia kwamba waume wawapende wake zao. Ni jukumu letu sisi waume kuwapenda wake zetu. Kupenda ni neno kubwa sana. Kupenda huwa hakukai moyoni. Mtu kama anakupenda lazima uone nje.
Amen.
Mtu akikwambia nakupenda na nje huoni, huo upendo ni wa mashaka.
Ni kweli.
Mm.
Haya ni maneno ambayo tunapenda uyasikie. Wewe ambaye una mke, wewe ambaye una mume, yasikie maneno haya, yatakusaidia sana.
Mm.
Biblia imesema mstari huu wa 24 kitabu cha Efeso unasema kwamba wake, hebu nisomee tena mstari wa 24.
Inasema kwamba lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Aha. Wake wawatii waume zao katika kila jambo.
Mm.
Ni maneno mengi sana tunaweza kuzungumza hapo, lakini ni muhimu sana wewe kama mke kujitahidi na kujitahidi kuweza kumtii mume wako.
Mm.
Kumtii kwako mume kunampa furaha mume, lakini bado hauwezi kulaumiwa ukiwa unapata shida kumtii mume kama mume mwenyewe hajui namna kukupenda.
Mm.
Mm.
Na hapo ndipo kunatokea conflict. Hapo unaweza kuwa mwepesi kuwalaumu wanawake kwa nini hawawapendi, hawaheshimu waume zao, bila kujua kwamba waume wameshindwa kushika nafasi zao.
Mhm.
Jesus.
Using'ang'anie wewe kama mume uheshimiwe na wakati wewe mwenyewe hujui kumpenda mke wako. Maandiko yanaposema mpende mke wako, mstari wa 25 anasema waume nao wawapende wake zao.
Mm.
Mm.
Sasa kwenye kupenda huwezi kupenda kitu ambacho ukiheshimu.
Mm.
Kwa hiyo maandiko yanaposema wake wawatii waume zao
Mm.
na waume wawapende wake zao, unapompenda mwanamke lazima unajua kumheshimu pia.
Mm. Amen.
Unalinda maneno yanayotoka mdomoni mwako.
Amen.
Manake maneno yanaweza yakamtia uchungu, yakampa vidonda, na ukashangaa kwa nini hawezi kukutii bila kujua kama wewe umekuwa unasema maneno mabaya kumuumiza mke wako.
Mm.
Hebu usikie kidogo maneno machache kutoka kwa dada yetu Upendo aweze kukusaidia pia kutie moyo.
Amen.
Karibu dada Upendo.
Asante sana.
Amen.
Sisi wanawake ambao tumeolewa, tuko kwenye ndoa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka ya ndoa ambayo Mungu ametupa.
Kabisa. Amen.
Na kama wanawake wacha Mungu, tungependa mara nyingi kuonekana tuko vizuri katika ndoa zetu.
Kabisa.
Lakini imekuwa ikishangaza kwa sasa kwamba ndoa za watu wa dunia kadhaa zimekuwa zikionekana zinakwenda vizuri kuliko hata ndoa za baadhi ya wacha Mungu.
Mm.
Wamekuwa wakifanya mambo ambayo yanashangaza hata wale watu wa dunia kwamba hata mtu wa Mungu anafanya vile.
My Jesus.
Imekuwa ikishangaza sana. Kwa mfano, kuna baadhi ya ndoa za watu wa Mungu wanajiita wameokoka, lakini bado ni wazinzi.
Mm. Mm.
Wanafanya uzinzi kabisa katika ndoa, na mara nyingi ndoa zinavunjika, heshima inaondoka. Kwa hiyo unakuta vitu kama vile vinaondoa heshima ndani ya ndoa.
Mm. Mm.
Lakini si kama wanawake watu wacha Mungu tungependa kuheshimu waume zetu na kuwatii.
Amen. Amen.
Mm.
Kwa hiyo wakati fulani unakuta matukio yanaweza kusababisha heshima kuondoka ndani ya ndoa.
Mm.
Lakini pia si hicho tu, kuna kitu kingine kwamba kumekuwa na ndoa zingine ambazo baba analalamika kwamba mama hamuheshimu. Na kumbe ukiangalia kwa undani zaidi utakuta kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo yanamfanya mama apate uchungu. Mambo ambayo yanakuwa ya kumhuzunisha. Kwa mfano, katika ndoa nyingine mwanaume anaweza asikutie moyo katika yale unayoyafanya. Hata kule kuamka kwako mapema na kushughulika na nyumba yako, yeye hajui kutamka na kusema kwamba hongera mke wangu.
Mm.
Wakati mwingine mume wako unaweza ukamsaidia vitu vingi tu. Ni kweli tumewekwa tuwasaidie waume zetu, lakini kuna vitu vingine tunawasaidia hata muda wetu ule wa ziada. Na wakati mwingine sio siri, tunafanya vitu, labda unafanya vitu kwa mume wako, unategemea akutie moyo kwa neno lolote, lakini ananyamaza kimya.
Mm.
Na wakati mwingine anakuwa anajifanya yuko rohoni sana, Hakuna rohoni sana ambayo inakushinda kumtamkia mke wako
Mm.
Mm.
kwamba umependeza, umenipikia vizuri, wewe ni mzuri.
Mm. Eh. Eh.
Hakuna kiroho cha zaidi cha mpaka unashindwa kutamka.
Mm.
Ni vizuri sana umtamkie mke wako na kumshukuru, hata kama amepika vizuri, mwambie umepika vizuri mke wangu.
Mm. Amen.
Amen. Amen.
Ile inatia moyo sana.
Amen.
Sisi wanawake hatuhitaji vitu vikubwa, ni kitu kidogo tu kutuambia jambo.
Mm. Ah.
Mwambie jambo mke wako.
Neno.
Akipendeza mwambie mke wangu mpendeza.
Eh.
Alafu kama ni mzuri mwambie tu kwamba wewe ni mzuri, ili umuonyeshe kwamba hukukosea kwenda kumuoa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo napenda kusema kwamba matatizo yanaweza yakaingia kwenye ndoa kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vimeingia ambavyo sio vizuri.
Mm.
Ndio.
Niongezee hapo ambapo mtumishi wa Mungu Upendo Nkone amesema, wakati baba anatafuta au anatamani au anapenda au anahitaji kuheshimiwa, maandiko anasema mume ampende mke. Sasa ulishawahi kuona wapi pendo lisilokuwa na heshima? Ukimpenda mke lazima umheshimu. Ukimpenda mke lazima umjali. Ukimpenda mke lazima ujue nini unasema, nini husemi. Ukimpenda mke lazima unajua kumpongeza. Ukimpenda mke lazima ujue kumsaidia. Ukimpenda mke lazima ujue kumpumzisha. Sasa wewe kama mume yote hayo hufanyi, unataka tu akuheshimu. Mke sio punda. Mke ni beauty. Mke ni ua. Mke ni chombo cha muhimu sana ambacho ukikitunza vizuri wewe utakifurahia.
Amen.
Hebu msikilize mama mchungaji, mke wangu hapa, mtumishi wa Mungu Nnunu aweze kusema maneno machache na wewe.
My God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Mimi wakati my sister Upendo hapa alikuwa anaongea, Upendo Nkone.
Yes.
Na my husband wakati tunaongea, hiki ndicho kilichonijia katika moyo wangu. Unajua hata kanisa linasafa kwa sababu hatuko waangalifu katika ndoa zetu. Kwa sababu kanisa linaanza nyumbani. Nguvu ya Mungu lazima ianze kutembea nyumbani.
Amen.
Watu wanatakiwa kuanza kujazwa nyumbani.
Amen.
Ili tunapokuja kanisani mapepo yaweze kukimbia.
Amen.
Lakini kama ndoa haziko vizuri majumbani, tukija makanisani tunaomba uongo.
Mm.
Uongo kabisa.
Jesus.
Na kitu kingine Biblia inasema kwamba inaongea haswa kuhusu mwanaume kwamba kuna vitu ukivifanya kama mume maombi yako yasikiwi na Mungu.
Mm. Jesus.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kanisa inabidi liangalie kwa undani jambo la ndoa.
My goodness.
Haya, ikiwa ndoa haiko vizuri nyumbani, wakija kanisani hawezi kububujika kuingia rohoni.
Kabisa, yes, yes.
Na cha pili, kanisa inakuwa na hali mbaya kwa sababu tunaona jinsi divorce ilivyoongezeka makanisani.
Mm. Yes, yes.
Zamani ilikuwa ni vigumu kuona ndani ya Ukristo, ndani ya watu waliookoka, hata ndani ya baba zetu wachungaji kuona divorce.
Yes. Jesus.
Lakini sasa hivi divorce zinafanyika hata kwa wachungaji, hawaogopi.
Jesus. Yeah.
Lakini tunatakiwa kuwa na hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Tunatakiwa kuongozwa na hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Kwa sababu mume wangu kama mchungaji akija kanisani akiwa anahubiri,
Amen. Mm.
mimi kama mchungaji natakiwa niwe mstari wa mbele katika
Mm.
Kubarikiwa.
kubarikiwa kule.
Amen.
Amen.
Hata katika kusema amen, hallelujah, yes, mume wangu hubiri injili. Lakini kama mume wangu haishi na mimi vizuri, akihubiri nitakuwa namwangalia tu.
Come on now. Come on now.
Sitabarikiwa.
Nitakuwa nasema we ni muongo.
Natakuwa namsubiri nyumbani.
Come on now.
We ni muongo. Yale unaowaambia watu wewe mwenyewe ufanyi.
Fine.
Ufanyi kabisa.
Jesus.
Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba watu wa Mungu, wachungaji wanaotuhubiria na wenyewe wako kwenye shimo hilo hilo. Tutawezaje kuwatoa watu kwenye shimo ambao na si wenyewe tuko wamo, tumo humo humo?
Jesus.
Kwa hiyo nafikiri inabidi kurudi nyuma kuchunguza sana ndoa zetu.
Wake waishi kwa amani na waume zao.
Mm.
Watoto Biblia inasema nao wasichokozwe. Kwa sababu ikiwa sisi tunakuwa watakatifu alafu tunawachokoza watoto kwenye njia ambayo mnanielewa, watakatifu tunachokiongea, tunaongelea ndoa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuishi maisha ambayo ni matakatifu, ambao pasipo hayo hatuwezi kumuona Mungu, ambayo yana connection, yanaenda moja kwa moja yanagusa ndoa zetu.
Amen. Amen.
Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. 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 Ndugu yangu, ngoja niseme maneno haya machache. Kwa wewe ambaye ni mume na unaona mke wako anakusumbua, siri ya kwanza ndani ya ndoa, siri ya kwanza, sio ya pili, ya kwanza ndani ya ndoa ni hofu ya Mungu ndani yako wewe mume, na hofu ya Mungu ndani yako mke.
Kweli.
Kama mke hana hofu ya Mungu, hiyo heshima itakuwa fake. Hiyo heshima haitakuwa yenyewe, kwa sababu ndani hakuna hofu ya Mungu. Kama mume hana hofu ya Mungu, heshima yake na pendo lake haliwezi kuwa la kweli, kwa sababu ndani yake hana hofu ya Mungu. Atampenda mke, atapenda mwanamke mwingine mtaani. Atampenda mke wake, atakwenda kupenda mke mwingine, mwanamke mwingine kazini. Lazima kuwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inakusaidia wewe usimkosee mume wako au usimkosee mke wako. Hofu ya Mungu inakusaidia wewe uweze kujua kuomba, mke wangu ananisaidia, ujue kuomba msamaha unapokosea.
Ukikosea unaomba msamaha.
Sisi wa baba tuna kaugumu fulani, tuko wazito sana kuomba msamaha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wamama wetu wanataka kuona tunaomba msamaha tukikosea. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Siri ya kwanza ni hofu ya Mungu ndani ya mume na hofu ya Mungu ndani ya mke. Ukiona mume hana hofu ya Mungu, wewe mama una kazi nzito. Wewe baba, ukimuona mke wako hana hofu ya Mungu, una kazi nzito. Sasa ngoja tuseme kidogo kwa wale ambao wanatafuta wachumba, wanatafuta mke, wanatafuta mume. Uwe mwangalifu sana unapotafuta mchumba, unapotafuta mke, uwe mwangalifu sana. Siku zote lazima kwanza uanze na kuomba Mungu. Ndio hatua ya kwanza ni kumwomba Mungu akupe mume, akupe mke. Hatua ya pili, ukimuona unayempenda, unaona kama anakufaa, unaona kama ni, hatua ya pili ni kumchunguza, ni kukaa naye. Na unaposema kukaa naye simaanishi kuishi naye nyumba moja, simaanishi kwenda kutembea tembea naye na kulala naye. Ni makosa hayo. Namaanisha kuwa na muda naye wa kuongea na kumchunguza. Na ni vizuri umchunguze, usiwe na haraka haraka. Huwezi kumchunguza mume kwa wiki 3. Huwezi kumchunguza mwanaume kwa miezi 2. Huwezi pia kumchunguza mwanamke kwa miezi 2. Lazima uwe na muda wa kutosha, taratibu, huku naomba, huku namchunguza, huku naomba, huku namchunguza. Mungu akuoneshe yale ambayo yamefichika. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura ya 2, anasema Mungu ndiye revealer of secrets.
Jesus. My God, my God.
Kwa Kiswahili itakuwa Mungu ndiye mfunua siri zilizojificha. Ukimlilia Mungu atakufunulia siri zilizojificha ambazo huzijui. Mume anakuja ana tai, anafanya kazi nzuri, ana kitambi, ana hela, ana gari zuri, ana tabasamu vizuri. Wewe unaangalia tabasamu la nje, unaangalia nguo za nje, unasema huyu ndio mwanaume, bila kujua ukiolewa mama utalia machozi, utahuzunika. Uwe mwangalifu sana. Wewe baba unatafuta mke, unamwona mama amevalia vizuri kabisa, siku hizi wanaacha kidogo hapa kifuani kidogo wazi, basi na wewe jicho kubwa, ukiangalia kile kifua, unaanza kumeza meza mate. Nataka kushauri, mambo ya nje yasikuvute kumkimbia mwanamke. Omba Mungu. Ukimwona mwanamke unayempenda, mfuatilie, anza kumfahamu, Kaa, pata muda wa kukaa naye, umchunguze huku naomba. Kama iko siri, mwambie Mungu akufungulie hiyo siri.
My God, my God.
Utajilinda na uchungu. Mtu mmoja ambaye alikuja kwenye maisha yangu, kijana mmoja alikuwa kwenye maisha yangu, nikamwambia mashauri haya, nikamwambia hivi: tafuta kufunga siku 40 kwa ajili ya mke, ili Bwana aweze kukuokoa na miaka 40 ya uchungu. Usijisikie vibaya kufunga siku 40 kwa ajili ya mke. Watu wengine tunakimbia, hatutaki kufunga, hatutaki kuomba Mungu. Umeshamwona unasema, nimeshamwona, nimempenda, si oh, ndugu yangu. Mungu wetu mwema anajua kufungua siri. Wewe unamtafuta mume, unatafuta mke, Mungu peke yake ndio kumshikilia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitampa mke wangu aseme maneno machache kidogo hapa.
Maombi ya kufunga wakati unatafuta mume au mke ni ya muhimu sana.
Haleluya. Mungu wangu.
Ya muhimu sana sana sana.
Amen, amen.
Kwa sababu maisha ya ndoa utaishi the rest of your life.
Jesus.
Maisha yako yote utaishi ndani ya hiyo ndoa.
Jesus.
Kama Mungu hatamchukua huyo mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo huwezi kuruka.
Jesus.
Na ndoa nyingi ambazo tunaziona zinasafa leo kwa sababu iko kipindi cha nyuma hakikutiliwa maanani.
Mungu wangu.
Watu hawakuomba, watu hawakufahamiana, watu hawakuchunguzana. Nitatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Na tuliokulia Dar es Salaam mara nyingi tunaogopa kuolewa na watu waliozaliwa kwenye labda vijijini, you know?
Come on.
Na tukiwaona watu wa huko, kwa sababu tunakuwa tuko tumezungukwa na watu wa Dar es Salaam. Hiyo ni maisha yangu.
Aha.
Tunajikuta tunawapenda wale watu ambao wanaonekana wana vitu, wamesoma, wanajua Kiingereza, wanajua vitu mbalimbali.
Come on. Come on.
Lakini napenda niwaambie, mume wangu alipokuja alikuwa ananitania.
Jesus.
Alikuwa amekuja kama kwenye gunia hivi.
Mungu alimleta.
Gunia chafu chafu hivi. Hata Kiingereza hawezi kuongea vizuri.
Come on.
Kwa hiyo waliokuwa wananizunguka wengi wakiniangalia nini na mimi nilivyo, wanasema sasa wewe utaolewaje na yule kijana hajui kitu?
Judge.
Jesus.
Lakini kumbe ndani kulikuwa kuna dhahabu.
My goodness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndani kulikuwa na dhahabu.
Jesus. Jesus.
Na kwa sababu kuna dhahabu ndio huyu amekaa pembeni yangu.
Hallelujah.
Hili ni gunia ambalo lilikuwa limefunikwa gunia.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini hivi sasa
Yes, Lord. Utukufu kwa Mungu.
Mungu sio wa mchezo, Mungu sio kumchezea.
Hallelujah. Hallelujah.
Usimwangalie mwanaume nje ukafikiri
Hallelujah.
Kamdharau.
Hallelujah.
ukamdharau.
Hallelujah.
Ndio maana tunatakiwa kuomba mpaka Mungu.
Jesus.
Na kuna wengine wameolewa na wanaume walikuwa zamani wa maana, sasa hivi hataki hata kumsogelea. Kwa nini? Kwa sababu ukweli wa ule mwanaume sasa ndio umekuja sasa.
Hallelujah. Mungu tusaidie.
Ndio huyo sasa amekuja, anasema ndio mimi yule wa miaka 10 iliyopita.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo maombi ni ya muhimu. Na kitu cha mwisho ambacho napenda kukiongelea kwa watakatifu mlioitwa, ambao Mungu amewapaka mafuta, uko na wito Mungu uko juu ya maisha yako. Ukikosea kuolewa na huo wito, sahau.
Sahau kabisa.
Jesus.
Sahau kabisa.
Anaongea. Come on.
Wito sahau. Najikumbuka mimi nilikuwa mwimbaji tu. Sikuwa mama mchungaji, sikuwa nabii, sikuwa najua sauti ya Mungu inasemaje. Nikaolewa na gunia.
Jesus.
Hivi unavyoniona ninaweza nikaisikia sauti ya Mungu kidogo, si sana kama wengine, lakini kidogo naweza nikaisikia.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu niliolewa na mtu ambaye alinisukuma kwenye destiny yangu.
Hallelujah.
Alikwenda akanisukuma, kama hata kama nilikuwa sijui, lakini alisema hapo sasa, kaa hapo sasa, ishi na Yesu.
Hallelujah. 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 Yes, God.
Lakini kujua sauti ya Mungu ni vizuri, kwa sababu kutakuokoa. Utatumika, utakufa, Bwana atakwambia this is your crown.
Hallelujah.
Hii ni kile ulichokifanyia kazi.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiolewa na mwanaume au mwanamke ambaye ni wrong, na unajua mapenzi yanavyojua kuchemsha mwanzoni, yanakuchemsha, unakimbia kama huna akili vizuri. Ukikaa kwenye ndoa miaka 2 tu, ukakaa na the real thing sasa ambayo ilikuwa inakukimbiza, ukaijua vizuri, na huwezi kuhudumu kama ulivyokuwa unahudumu zamani, kwa sababu kuna wengine alikuwa anahudumu na nguvu ya Mungu kabla hajaolewa au hajaoa. Ameoa, ameolewa, nguvu yote imeenda. Kwa sababu nini? Kwa sababu tayari tunakuwa tumekosea. Lakini tumuombe Mungu ambao hawajaolewa Najua wengi wako kwenye ndoa wanataka kutoka na wengi wako nje ya ndoa wanataka kuingia. Kabla hujaingia ndani ya ndoa, mutafute Mungu.
Kabisa.
Wako vijana wengi makanisani hawajaokoka. Wako wamama wasichana wengi makanisani hawajaokoka.
Jesus. Jesus.
Lakini siku hizi wamejaa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wa kanisani, lakini ansi akikupata hata kusaidia.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Hao ni mashauri jamani, watakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. Ni lazima sana wewe unayemtafuta mke uwe mwangalifu sana. Eti kwa sababu mwanamke anahubiri Injili unasema nataka mwanamke ambaye anahubiri Injili, hujakaa naye. Wewe mwanamke unatafuta mume, unajua mume mwanaume ni mchungaji, huyu ni mtumishi, ni mwinjilisti, unasema huyu ndo ananifaa. Hujakaa, kaa umchunguze. Si kila mwinjilisti eti kwa sababu anahubiri Injili ukadhani kwamba anachokihubiri ndicho anachoishi.
Aha.
Mwingine anahubiri one thing lakini anaishi maisha mengine.
Anaishi kabisa.
Ndani ya nyumba ni vurugu. Ni muhimu sana umshikilie Mungu, umfuate Mungu. Mungu atakusaidia kuweza kujua namna ya kumjua mume au mke ambaye Bwana amekuandalia. Tamkaribisha dada yetu Upendo aweze kusema maneno machache kuwashauri na kuwatia moyo wale ambao wanatafuta kuolewa, wale ambao wanatafuta kuoa, aweze kuwatia moyo kidogo. Karibu dada yetu.
Amina, asante. Ningependa kuzungumza na wale ambao wanataka kuolewa kwamba muwe waangalifu sana, na wengine kati yenu mna huduma, mmebeba huduma.
Amen.
Uwe makini sana. Usimwangalie mwanaume kwa muonekano wa nje ukahisi kwamba anaweza akalea huduma yako.
My goodness.
Lazima uombe na uwe muombaji, uombe sana Mungu. Mungu akuonyeshe kabisa. Kuna, unajua ukiwa muombaji kuna connection fulani Mungu unakuwa nayo wewe na Mungu. Mungu anakuonyesha sign yake kwamba amekubali mtu yule akuoe. Kama unaona Mungu yuko kimya, acha kabisa usiingie. Kwa sababu kuna msemo unasema majuto ni mjukuu.
Jesus.
Utakuja kujuta utakapoingia kwenye ndoa ambayo haikuwa chaguo la Mungu kwako.
Mungu wangu.
Utaishia kuomba watu wakusaidie kuomba, na wakati fulani utaona maombi yanachelewa kujibiwa, utataka ujinyonge, kwa sababu kuna wengine hapo walipo wanataka wajinyonge kwa sababu walichagua
Mungu wangu. Mungu wangu.
Ni kweli.
uchaguzi mbaya.
Mungu wangu.
Very true.
Na kuna wengine wamejinyonga pia,
Ni kweli.
Mungu wangu.
lakini haina maana. Ni vizuri tu muhakikishe Mungu kabla hujaingia kwenye ndoa, na kuhakikishia ukipatia katika kuolewa utamtukuza Mungu kwa ndoa yako.
Amen.
My goodness.
Kwa sababu mume wako atakuwa faraja kwako, atakuwa sababu ya wewe kuinuliwa, atakusukuma mbele, atakutia moyo, utajikuta unahudumu, unajaa, atakuombea.
Tia moyo. Atakuombea.
Yaani atakuwa kuzunguka kila wakati, anakulinda linda, anakutia moyo, anakusukuma, na wewe unasikia kabisa kwamba he Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Utakataa wanaoyasema watu kwamba hivi kuna shida za ndoa kweli.
Hallelujah.
Utaanza kujiuliza, utasema hapana, hamna shida za ndoa, ni amani tu.
Jesus.
Kumbe kweli kuna watu wanateseka katika ndoa. Na uamuzi, uchaguzi mbaya. Maana wanawake wengi tumekuwa na haraka katika kuolewa.
Ni kweli.
Na wengine wanasema umri wangu umekwenda, tangu nimekuwa binti sijapata mtu ambaye alinichumbia akanipenda, huyu ndio kijana wa kwanza. Ni kweli ni kijana wa kwanza, lakini wewe sio Mungu.
Tusaidie Baba. Come on now.
Kwa sababu yupo Mungu aliyekuumba, anayejua nani anapaswa kuwa mume wako.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana katika uamuzi wako katika kuolewa.
Hallelujah.
Mungu hachelewi wala hawahi.
Ni kweli.
Unapaswa kumsubiri Mungu na kumhakikisha kwamba ni yeye anaweza kukupa mume mwema au mke mwema.
Hallelujah.
Kuna watu wengine, kuna ndoa nyingine tumezishuhudia kabisa. Kuna kijana mmoja alikuwa yeye anampenda Mungu sana kule Tanzania. Watu walimjua, kanisa lilimjua. Akaenda mahali fulani katika kijiji fulani kijijini kwao, akachumbia msichana aliyeaminika kama ana tabia njema. Alipochumbia akatoka nyumbani kwao akarudi mjini Dar es Salaam kujiandaa kwa ajili ya harusi. Kumbe bwana yule msichana kule kijijini alikuwa ni mzinzi wa kawaida.
Mungu wangu.
Akabeba mimba.
Mungu wangu.
Yule kijana akawa hajui, yeye akajua tu yule binti ni mwaminifu.
Mungu wangu.
Wakati wa harusi umefika, yule kijana akamtumia binti nauli aje ili wafunge ndoa. Yule binti akaja, ndoa ikafungwa. Lakini huwezi kuamini, kumbe yule binti alikuwa na mimba ya miezi 6.
Jesus.
Alikuwa na mimba ya miezi 6.
Yaani ilikuwa niseme ni maumivu kwa watu wengi.
Mm.
Wameoana na yule kijana mwaminifu sana kwa Mungu, alimpenda Mungu sana.
Mm. Mm.
Baada ya muda mfupi tu kuoana, yule binti akajifungua.
Mungu wangu.
Yule kijana alishtuka sana, ule mshituko ukamsababishia kuchanganyikiwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi akawa kama mwehu kabisa.
Mungu wangu.
Hakukaa muda mrefu, baada ya tu muda mfupi yule kijana akafa.
Mungu wangu.
Kijana aliyempenda Mungu alituumiza sana, tuliumia mioyo yetu kwa sababu uchaguzi ulikuwa mbaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo napenda kutoa ushauri kwamba mume au mke uwe mwangalifu sana kabla hujaoa au hujaolewa, kujua ni chaguo lipi sahihi la Mungu kwako, ili uwe na maisha marefu na pia uwe na maisha ya baraka, maisha ya kuinuliwa, maisha ya kujengwa.
Mm. Mm. Ah.
Maana ukijengwa na wewe utajenga wengine, ukitiwa moyo na wewe utatia moyo wengine.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Ndoa yako ikipona utasaidia na za wengine zipone,
Yes. Lord, yes.
Hallelujah.
katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Ndugu zangu, maneno haya ni maneno ya msingi, yatakusaidia sana.
This is good.
Uyashike maneno haya tumesema na wewe leo, yatakushika, yatakulinda, yatakuongoza, na usiku zote ukumbuke Mungu ni mwema, anakupenda, anapenda kuona unafanikiwa.
Mm. Mm.
Niseme maneno machache haya tuweze kumaliza. Nizungumze na wale ambao kabla hujaoa ulikuwa na huduma, ulipooa huduma imekufa. Mungu hakukudesign uoe ili huduma ife. Na ujue maisha unayoishi leo, Mungu hafurahii kwamba humtumikii tena.
Mm.
Wewe mama ambaye unamtumikia Mungu kabla hujaolewa, umeolewa sasa humtumikii Mungu tena. Nataka ujue hilo, Mungu hafurahii maisha hayo. Mungu hakukupa mume ili uache kumtumikia yeye.
Mm.
Mungu hakukupa mke ili uache kumtumikia yeye.
Mm.
Mungu amekupa mume, kama ni mume mwenyewe ulipatia, amekupa mume ili uweze kumtumikia Mungu pamoja na mume wako.
Mm.
Wewe baba, Mungu amekupa mke sio uweze kuacha Mungu, amekupa mke ili uweze kumtumikia pamoja na mke wako.
Amen.
Ninyi ambao mmeacha kumtumikia Mungu, mnanisikia, mnajijua, nataka kutia moyo, jikung'ute, jikung'ute, jiondoe hapo. Mungu anataka bado anakuita umtumikie. Mungu anataka umtumikie. Aliweka huduma ndani yako, ameweka vipawa ndani yako, amekupa uwezo, lakini angalia, kila siku asubuhi unaenda kazini, unarudi nyumbani, kazini unarudi nyumbani, watu wanafia dhambini, haumtumikii Mungu.
She.
Ujisikia vibaya. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kukuombea Mungu aweze kuinua.
Yes. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Mungu wetu mwema, tunaomba Baba leo kwa ajili ya watu wote ambao kwenye ndoa ambazo zina matatizo, wamama ambao wanalia kwa sababu ya machungu ndani ya ndoa, mume hajali kabisa.
Hallelujah. Mm. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Mungu wetu mwema, tunaweka wamama hawa mikononi mwako, wamama ambao wanaishi kama wajane, maana mume hajali kabisa.
Katika jina la Yesu.
Mungu wetu mwema, angalia kilio chao, machozi yao Baba, wakumbuke, wasaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Ponya ndoa zao Mungu.
Asante Mungu wetu.
Tunawaombea waume ambao wanateseka ndani ya ndoa, mke hajali, hajali huduma ya mume, anatia uchungu maisha ya mume.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mungu wetu mwema, mkumbuke baba yule, kumbuka ndoa yake Baba, badilisha Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina.
Nawaombea wale wote ambao Mungu uliwapa utumishi na leo hawakutumiki kwa sababu ya ndoa zao. E Baba, waokoe kutoka katika magumu hayo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mwema, waguse. Mungu wetu mwema, watie moyo, wasaidie Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa msaada wako wanaweza.
Mungu wetu mwema, wasaidie Baba, washike na mkono wako.
Katika jina la Yesu.
Tunalikuza jina lako Baba, asante kwa kutatenda haya kwa utukufu wako.
Katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru.
Hallelujah.
Amen, amen,
Amen.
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 Basi nitapenda kumpa Upendo nafasi hii ya kuweza kuwakaribisha tena kwenye kipindi kijacho.
Napenda kukutia moyo na kukukaribisha katika mafundisho haya, ya kwamba uendelee kufuatilia mafundisho haya ambayo Pastor Donis na Pastor Nnunu wanayafundisha.
Hallelujah.
Amen.
Na nataka kukuambia kwamba utaweza kujifunza mambo mengi.
Amen.
Na utaweza kupona hata moyo wako.
Amen.
Namshukuru Mungu amenipa neema ya kufanya kazi pamoja nao watumishi wa Mungu hawa.
Amen.
Na mimi huduma yangu sio uimbaji tu, lakini naweza pia kukufundisha na kukutia moyo kwa kiasi kile ambacho Bwana amenijalia.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Nina uzoefu wa mambo mengi, nimepita katika ujane, nimeona ujane ulivyo mgumu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Na Mungu amenibariki tena, amenipa ndoa, naona mambo mengi.
Hallelujah.
Kwa hiyo naweza kukutia moyo kwa namna moja au nyingine.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo fuatilia mafundisho haya, tutakuwa tunafundisha pamoja na watumishi wa Mungu hawa. Mungu akubariki sana.
Amen.